Wananchi wa kijiji cha Kashai Kansai wilayani Karatu mkoani Arusha wameamua kuchimba barabara yenye urefu wa kilomita 3 kwa kutumia mikono ili kuepukana na adha ya kupeleka wagonjwa hospitalini kwa machela pamoja na watoto wao kutembea umbali mrefu kwenda shule kwa sababu ya kutokuwa na miundombinu mizuri ya kufika shuleni. Wakizungumza na mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Tindimenda aliyetembelea kuona juhudi hizo, wananchi wao wamesema wameamua kuchimba barabara hiyo baada ya kuona wanatumia gharama kubwa kwa kutumia njia ya mzunguko kusafirisha wagonjwa au vifaa vya ujenzi. Mwandishi wetu Halifa Mshana anayo taarifa kamili.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Agrey Yoram na mwananchi Christopher Matayo wamesema wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kusafirisha wagonjwa pamoja na bidhaa na huduma nyingine zinazohitaji usafiri, jambo linalowalazimu kubuni mradi huo unaofadhiliwa na TASAF.
Hivyo baada ya kuona kwamba tumenufaika na mradi huu wa TASAF, tukaona ni vyema tuchonge ile barabara ili tuweze kupata mawasiliano rahisi au mafupi kwa kupunguza kilomita na hata gharama za kupeleka matirio ya ujenzi katika shule ya msingi Hara.
Kwa hiyo tumeona ni nzuri kutengeneza barabara hii na tunaipongeza TASAF kwa ajili ya kutuunga mkono kutupa mradi huu wa TASAF, na tunashukuru sana, tunampongeza hata na mkuu wa mkoa ambaye amekuja kukagua, tunashukuru.
Naye mratibu wa TASAF mkoa wa Arusha Matias Sefu amesema wana mkakati wa kutekeleza miradi yote iliyobuniwa na wananchi ili kuondolea umaskini.
Kuja wanafanya kazi zao kwa mikono, wanalipwa, lakini katika malipo hayo hayo ndio yanawezesha kujikimu, kumudu maisha yao na kujiwekea miradi ya maendeleo. Kwa kufanya hivyo inaondoa na kupunguza umaskini.
Mkuu wa mkoa akizungumza mara baada ya kutembelea mradi huo amewapongeza wananchi waliobuni mradi huo pamoja na TASAF kuunga mkono juhudi za wananchi hao.
Wamekaa wakaona kwamba wanapokuwa na mgonjwa kumfikisha kwenye kituo cha afya cha Kansai wanazunguka sana. Kwa wananchi wakaamua wachonge barabara kwa kutumia mikono yao wenyewe, na serikali haikuwaacha nyuma, ikaonekana fedha ya TASAF sasa ifanye kazi. Kwa mimi hapa niwapongeze wananchi kwanza kwa kubuni mradi, lakini la pili nipongeze TASAF kwa kuingiza fedha. Ninachokiona hapa ni kwamba kwa kweli naipongeza TASAF kwa sababu imeona kwamba wananchi wana jitihada zao, waji wa maskini ni nguvu zao wenyewe. Kwa hiyo TASAF imeliona hivi ikaamua kuwaunga mkono kwa kuweka milioni 74 ambazo nimejionea. Ukiangalia hii barabara unaweza ukafikiria kwamba kuna magreda yalikuja kutengeneza hii barabara, lakini sio magreda, ni mikono ya watu.
TASAF awamu ya tatu inatekelezwa kwa kufadhiliwa na shirika la mafuta duniani OPEC pamoja na serikali. Nikiripoti kutoka Karatu mkoani Arusha, mimi ni Halifa Mshana wa TBC.